Ni siku nyingine tena basi mimi nao tukiwa tunakutana katika kipindi cha msanii wako, ambapo basi kwa kawaida tunakuwa tupo kisiwani Pemba kuweza kukuletea zile harakati nyingi ambazo wasanii wa Kiswahili cha Pemba wakiwa wanafanya kwa upande wa nyakati, kwa upande wa nyanja mbalimbali, ikiwa ni wasanii wa maigizo, nikimaanisha filamu hizi za michezo, lakini pia wasanii wa kuimba na kadhalika na kadhalika. Na leo basi tukapata fursa ya kuweza kufika mkoa wa Kaskazini Pemba, kisiwa cha Marashi ya Karafuu, na tukafika wilaya Wete, ambapo basi moja kati ya mitaa ambayo tumefikia ni Limbani, na hapa basi tukakutana na moja kati ya wasanii. Ni msanii gani sikwambii, lakini punde tutakuja kumfahamu. Fahamu tu kwamba kwa siku ya leo basi wako mtangazaji na mtayarishaji. Mimi naitwa Suleiman Saidia, lakini niko na mwenzangu ambaye tunashirikiana mimi naye kwa upande wa kukuletea kile ambacho nakiona, nikimaanisha kameramani wangu mpiga picha, si mwingine ni Eddie Respect kutoka maeneo ya sasa Wete Pemba. Nikusihi basi tuwe pamoja mwanzo hadi tamati kufahamu mingi yale ambayo basi tuko nayo kwa siku ya leo. Bila shaka utakuwa na shauku ya kuweza kufahamu ni nani, lakini niseme kwamba kwa sasa nikupeleke moja kwa moja na kufahamu yale mengi ambayo yeye basi anafanya, na pembeni yangu basi niko naye na si mwingine, bila shaka kupitia kamera yako utaweza kufahamu punde kile ambacho anakifanya.
Labda kwa jina anaitwa Maulidi Hamisi Ahmed, ni msanii wa Pemba Movie, pia ni mkurugenzi wa kampuni ya Msuo Video Production, ambayo kwa kampuni hii inajishughulisha na mambo ya utengenezaji wa filamu hapa kisiwani Pemba, hususan wilaya ya Wete katika mkoa huu wa Kaskazini Pemba. Nilizaliwa katika kijiji cha Mtambwe, nilipata elimu yangu ya msingi kwanza shule ya msingi katika shule ya Uondwe hadi kufika sekondari 2008. Baada ya hapo niliwahi kutengeneza filamu yangu moja inayojulikana kwa jina la Muna. Kipindi hicho natengeneza filamu inayojulikana kwa jina la Muna, nilikuwa ni mwigizaji. Nilikutana na kijana kimoja anajulikana kwa Juma Haji Juma, ambaye kwa sasa hivi ndio director wangu ambao anadirect katika kazi. Baada ya hapo niliweza kufanya filamu moja inayojulikana kwa jina la Mwizi wa Futari, Mwizi wa Futari 1, ambapo nilifanya katika kampuni ya Jufe. Baada ya kutoka hapo nikaona da, mambo ni magumu, nikaamua kutoka katika tamthilia na kuanza kuwa mwandaaji ama na kuanza kumiliki production ya kwangu mimi mwenyewe, ambapo kwa production hii ndio imebeba jina zima inayojulikana kwa jina la Msuo Video Production. Hiyo ndio historia yangu fupi.
Lakini kwa sasa labda turudi tena tuambie ni kitu gani hasa kilimpelekea kuingia kwenye sanaa na isiwe kazi nyingine ambazo ziko mbalimbali.
Okay, kitu ambacho kilinifanya kuingia katika tamthilia ya uigizaji, wakati nipo shule ilikuwa nikishiriki sana katika michezo ya kuigiza hususan ngonjera na hata tamthilia. Baada ya hapo nikaona kwa nini niigize katika majukwaa tu? Sababu nikaamua kuingia katika urekodi wa kurekodi hizi CD. Lakini hata hivyo sikutosheka na kurekodi, nikaamua kuwa producer ama mwandaaji kama ambavyo nimesha kueleza mwanzo. Kwa maana sasa hivi ni mwandaaji rasmi wa utengenezaji wa filamu, ni kameramani, ni shooter, pia ni director.
Bila shaka umeweza kusikia kile ambacho anafanya, lakini kitu kimoja ambacho mimi kilikuwa kinanishangaza sana kwamba tumezoea kuona wasanii wa Tanzania kijumla, hususan wa sanaa ya maigizo, tukiona kwamba huyo huyo ni kameramani, huyo huyo ni script writer, huyo huyo ni director. Sijui kuna vitu gani hapa katikati, na mara nyingi kwa wasanii wetu wakawa wanaingia huku. Labda kwa upande wa msanii huyu aweze kutuambia kitu gani ambacho kimempelekea kukamata kila sehemu katika swala hili la sanaa ya maigizo.
Okay, labda niseme tu kwanza kwa hususan hapa kwetu Tanzania, particular ni kisiwani Pemba, bado hatujawa na ukamilifu kamili wa kumiliki director, wa kumiliki story writer, script writer ama kameramani. Unakuta wakati mwingine kama mimi ninaweza nikawa mwigizaji, lakini hata kama mimi director wangu anaweza akaniambia cheza sini fulani, tegesha kamera au mwite fulani aje kukushuti ili kurahisisha kazi. Ushanifahamu eh? Lakini hasa hususan hasa mimi hasa ilikuwa mwanzo ni mwigizaji, lakini sasa hivi nimeamua kuwa kameramani. Kwa maana hata filamu ikitoka si aghalabu sana kuonekana tena kama mimi na mimi nimecheza nini, hususan mimi nitacheza na kamera tu, atakuwa pengine nyuma kamera mwenzangu ananiongoza nifanye hivi nifanye hivi nifanye hivi, yani kuigiza kidogo nimestop. Sio kama siigizi, nimestop kwa sababu nimejikita katika ukameramani, hususan katika swala la ukameramani.
Naam, kwa upande wa hapa visiwani Zanzibar, hususan katika kisiwa cha Marashi ya Karafuu, nikizungumzia Pemba, tumeona kwamba Swala zima la sanaa ni changamoto, kwa maana kwamba pale unapoingia kwenye sanaa basi watu wengine wanakuangalia kwa mrengo mwingine, wakikuamini kwamba wewe ni muhuni. Labda kwa upande wako wakati unaanza sasa game hii ya sanaa, kitu gani kwako kilikuwa changamoto katika masuala haya?
Okay, labda kwa upande wa kwangu mimi ambalo suala ambalo kwa mwanzo kuingia katika uandaaji ama katika uigizaji, jamii yangu kwanza ikitaka kunichukulia kama uhuni. Lakini baada ya kuikaa chini na kuielewesha, nikamwambia bwana, sina kazi, nimeamua mimi kujiajiri katika tamthilia hii ya uandaaji wa filamu. Wakanambia kwa nini usichague kazi nyingine? Kwa nini usichague kazi nyingine? Nikaeleza familia nitafanya kazi gani. Mimi kazi leo nikalia mbele kwanza ni uandaaji wa filamu. Kwa hiyo nikaamua kuingia katika uigizaji, nikaigiza filamu zangu. Kuna filamu inayojulikana kwa jina la Muna. Muna ni filamu ambayo ina historia ndefu sana. Iliongozwa na director Juma Haji Juma, na filamu hiyo ndani ya mkoa huu wa Kaskazini Pemba, sio mkoa wa Kaskazini Pemba, tunaweza kusema Pemba mzima, iliweza kuchonjomoa watu. Iliweza kuchonjomoa watu na kila mmoja akataka kuigiza, akataka kuigiza, akataka kuigiza. Lakini hata hivyo changamoto zipo nyingi sana ambazo unakutana nazo katika utengenezaji wa filamu. Kwa mfano, unaweza kwenda katika nyumba location ukataka kushuti, watu ikawa hawafahamu nini maana ya kushuti. Kwa hiyo unaweza ukaenda siku moja wakafurahia, pengine siku ile hukumaliza sini zako kuzishuti, ukataka siku ya pili, siku ya tatu, ukakuta mwenye nyumba pengine anakuambia, mimi nikidhania mara moja tu, kumbe sila kupita. Unafahamu? Hiyo pia ni changamoto. Lakini pia changamoto nyingine ni soko. Ndani ya kisiwa cha Pemba soko ni gumu. Kwa sababu kama mimi nitaandaa filamu yangu, basi filamu hiyo hapo mimi lazima nichukue CD zangu mkononi, nije nikubembeleze ndugu mwandishi.
Labda nilitaka nifahamu kwamba sanaa ina uwanja mpana, tumeona kuona kuna serious comedy, lakini pia kuna maigizo yale ya biashara zaidi. Kwa upande wako sijajua wewe unaigiza sana aina gani?
Kwa upande wangu mimi naigiza serious filamu. Hizo ndo mara nyingi ambazo kwa nimejikita. Siko katika comedy, nipo katika serious film. Na hata stories zangu ambazo kwa natunga, kutunga katika zile stories ambazo kwa ni za serious film. Hizo ndo ambazo natunga, hazina comedy sana.
Na tokea uanze biashara hii ya kuanza kutunga filamu ama kujikita katika masuala haya, kuna muda gani kwa sasa? Labda
Sasa hivi ni takriban kama miaka 6.
ni msanii ambaye kwa siku ya leo tuko naye katika kipindi hichi cha msanii wako, na bila shaka kuna mengi ambayo tutakuja kusikia, lakini umeweza kusikia katika kazi zile ambazo ameweza kuigiza. Kwa mfano, moja kati ya kazi ambazo amezitaja, kazi ya Muna, bila shaka utaweza kupata fahamu vingi pale ambapo utatafuta kazi hiyo na kuweza kujionea mwenyewe binafsi kile ambacho wamekifanya. Lakini tungefahamu kwamba tunaona kwamba katika swala hili la kuact michezo kuna zile changamoto kwamba wasanii wa kike wanaambiwa ni wahuni. Sasa sijajua hilo unalizungumziaje kiujumla?
Unajua wasanii wa kike tunaweza tukasema ni wahuni kama si wahuni, hususan ndani ya kisiwa hichi cha Pemba ambacho kwa bado hawajapata mwamko kuhusu wanawake na sanaa, hususan wanawake na sanaa za maigizo. Hizo kidogo changamoto zipo, kwa sababu hata ukimpata mwanamke ukimwambia njoo cheze sini fulani, njoo cheze sini fulani, basi mwanamke anataka kukuuliza, sini hizo hatulali, sini hizo hatufanyi nini? Yaani utakapomwambia kuna sini mnalala, basi hapo mwanamke ndo utaanza kumpigia simu mpati tena. Mpati tena, yani kile ukimpigia simu njoo tufanye ile kazi, pengine kushampa script, ushamtegemea vipande vyake, umpati tena. Mwisho wa siku unakuja kukutana naye anacheka, na kumuuliza vipi, anasema mimi niliogopa, maana yake unaniambia nalala.
Moja kati ya sini ambayo umecheza, labda utuambie kuna maonyesho yote ambayo tayari umeshaweza kushiriki na kuweza kupata mafanikio yote kupitia kazi ya sanaa.
Ya tayari, hususan kupitia katika taasisi ambayo kwa nipo ilikuwepo mpaka sasa ipo, ila tu baadhi ya wasanii wametenguka. Chama cha Malezi Bora Umati Tanzania. Niliwahi kufanya maigizo ya kuelimisha juu ya jukwaa, na katika kipande ambacho kwa sitoweza kusahau ni sini ambayo kwa nilicheza inaenda reality na maisha yangu, ambayo kwa katika sini ile hapo kwa nilipangiwa, huyu director wangu ambaye kwa unamfahamu Juma Haji Juma, nilimchukua mtoto wa mke wake ambaye kwa mtoto wa mke wake alifikia kwake, lakini ile mtoto alikuwa anapata manyanyaso sana kwa kupitia kwa mke wake. Yeye director Juma katika ile scene ilikuwa anampenda yule mtoto, lakini mke wake alikuwa hamuoneshi upendo. Mwisho wa siku akaamua kutoka kule na kuja kwangu mimi. Kwangu mimi yule mtoto alikuwa ni shemegi Yangu mke wangu katika usini nilicheza kama kasafiri. Shanifahamu eh? Sasa kusafiri, si unajua tena vijana. Mtoto kanivutia. Baada ya mtoto kunivutia nikambaka. Yaani kumbaka nilisikitika sana jinsi nilivyomvunjia uhusiano wake na jinsi nilivyomvunjia maisha yake. Licha kwamba mimi nilihukumiwa naenda gerezani, baada ya kusikitika mimi naenda gerezani, lakini nilisikitika mimi kumvunjia uhusiano wake.
Na kama ambavyo nimekwambia awali, leo tuko mkoa wa Kaskazini Pemba, na hapa basi ni maeneo ya Limbani, wilaya Wete, mkoa wa Kaskazini Pemba, ambapo msanii huyu basi ndipo anapoishi. Na pasipo na kusahau kwamba nilikwambia awali kwamba siko peke yangu, kameramani wangu mpiga picha anaitwa Eddie Respect. Labda tuelezee kwa upande wako, kwa upande wa sanaa yako binafsi, kwa filamu moja unaweza kuchukua muda gani katika kutoa filamu hii, lakini pia inaweza kukosti kiasi gani binafsi kwa upande wako?
Labda suala la kosti ama suala la uandaaji, kwa upande wa uandaaji wa filamu inaweza kachukua kama uandaaji tu kabla pengine kushoot, unaiandaa tu ile story, unaandika story, unaandika script writer, unatafuta wasanii, mpaka baadaye unafika pengine unataka kuingia location. Inaweza kachukua takriban kama miezi miwili mpaka mitatu kwa kisiwa cha Pemba. Kwa wenzetu kule kisiwani Zanzibar au Dar es Salaam kule inakuwa ni kazi rahisi sana, kwa sababu kule wasanii ni wengi sana. Kwa mfano kama saizi kuna filamu ambayo iliandaliwa na director Juma Haji Juma, ambayo kwa hiyo filamu mimi nilisimama ni kama kameramani, na hiyo filamu imechukua takriban kama miezi miwili mpaka mitatu. Kwa sasa hivi hiyo filamu muda si mrefu nahisi itaingia sokoni. Ni filamu nzuri sana, labda niwaambie tu washikaji wa Wete ama Wapemba kwa jumla waipo standby kuipokea hiyo filamu. Na filamu inakwenda kwa jina la Mke Mkengwa. Ni filamu yenye story nzuri sana. Hata mimi shoot ambapo na shoot ile story ilikuwa ikiweza kunisisimua. Kuna muda mwingine nilitoka kama na machozi hivi. Na wakati mwingine ilikuwa ikinifurahisha kwa sababu kuna scene ilikuwa nitakuchekesha.
Mke Mkengwa, mimi binafsi nataka nifahamu kwa nini Mke Mkengwa?
Unajua suala la Mke Mkengwa siwezi kulisemea mimi. Hiyo ni story ilitoka kwa Juma Haji na Chidi Stress ama Chidi Mlela. Waliniletea tu ile story, wakanambia, Boss Lady, hebu tuomba historia yetu ikague alafu tuishuti. Nikamuuliza hiyo filamu nitashuti mimi, itashutiwa Jufe au itashutiwa Respect Production? Akanambia hiyo filamu tumekuteua wewe ishuti. Nikamwambia kwa nini tusende nao Jufe? Akanambia hapana, Jufe ala nini? Mimi nimekuamini wewe cameraman wangu kwa hii kazi. Kwa maana hiyo Mke Mkengwa siwezi kuiongelea mimi, ila tu nilivutika tu na lile jina iliyoita Mke Mkengwa kwa sababu kuna matokeo tofauti tofauti.
Nimechoka. Mume wangu Moza anaumwa.
Anauma?
Tena hali yake siyo nzuri hata kidogo.
Tatizo nini?
Yaani hairidhishi hasa. Na ukimwangalia anaweza taka kutoa machozi. Isitoshe, sijakaa vizuri kumwangalia Moza. Yaani katokea shemegi yangu kanifukuza kama mbwa.
Huyu Hamisi.
Huyu Hamisi si ndo shemegi yangu? Yaani mimi sina haki ya kumwangalia Moza. Mimi sina haki ya kwenda kumwangalia Moza hasa. Lakini mimi sikulaumu wewe na wala sijilaumu mimi. Na nilaumu mwanangu Mudi.
Mama, kwa kosa gani?
Kwa kosa gani? Laiti ungekubali kumuoa Moza wewe, yangetokea ya kutokea.
Mama, huu sio muda wa kulaumiana. Mimi nimeshakuwa na maamuzi yangu mengine kabisa, wala siko tena mimi kwa Moza. Moza atabaki kama kuwa ndugu yangu. Iliyobakia sasa hivi ni kukaa kumwombea dua tu, na mapenzi hayalazimishi mama.
Sawa mwanangu. Sawa mwanangu.
Lazima la kwamba kwa nini labda isiende Jufe Film Company, na tumezoea kwamba kwa kisiwa cha Pemba ni kampuni kubwa ya filamu. Kwa mfano kuna wasanii maarufu kama Salum Abdalla Seif maarufu Kachara, Mohamed Kombo, Mwinyi Mpeku, Mohamed Amevuai, Kiswabi na wengine na wengine. Lakini kwa nini labda ukaamua kuifanya wewe? Hukuhisi kwamba ungekwenda kule ungepata promo zaidi?
Unajua Waswahili husema kipendacho roho hula nyama mbichi. Jufe itabaki kama Jufe, na Jufe mnaweza kusema tunaipigia saluti.
Kwa wasanii ama kwa production zote zilizopo Pemba mpaka Zanzibar. Kwa sababu Jufe ni watu kampani ambao kwasha jitambulika. Bei inayoshuti mimi na bei anayoshuti Jufe basi ni tofauti. Jufe anaweza kukwambia pengine milioni 1,500,000, lakini mimi naweza kukwambia njoni tutishuti, mwisho wa siku tunagawana mapato. Jufe sasa hivi Jufe amekuwa bwana. Jufe lazima tuwapigie saluti. Ushanifahamu eh?
Tumezoea kuona kwamba kwenye filamu mara nyingi, kama mfano sanaa, pengine wasanii wenyewe ama kikundi, lakini wasanii wachache, yani ambao si maarufu, na kusudia wale upcoming artist. Kwa mfano unakuwa unatafuta msanii mmoja maarufu na kuweza kumchezesha, na mara nyingi kumweka kwenye cover kama ni promo kwao. Labda kwa Mke Mkengwa tutaka tufahamu kuna msanii wote maarufu ambaye amecheza, na kama hakuna, labda kwa nini mkacheza nyinyi kama nyinyi?
Okay, msanii maarufu wapo kwa sababu ndo waanzishi hasa wa hii filamu. Kwanza katika msanii maarufu ambaye alicheza ni Juma Haji Juma. Juma Haji Juma mimi naweza kusema ni msanii maarufu ambaye kwa hapa wilaya Wete. Pia kuna dada fulani anajulikana kwa jina la Tuma Jeshi. Ushanifahamu? Huyu dada ni msanii maarufu kidogo. Kashawahi kupiga filamu na kina Kachara, kashawahi kucheza filamu Juve pale, kashawahi kucheza filamu Kipozeo cha Moyo.
Nakusudia msanii wenyewe ambaye umemtaja.
Akitaka kumfahamu huyu Juma Haji Juma, kuna filamu inayojulikana kwa jina la Dharau ya Posha. Juma Haji Juma kacheza katika hiyo filamu, anatoka Bongo kuja Bongo, analazimishwa ndoa na baba yake, lakini bahati mbaya wanazozana zozana hadi mwisho wa siku anakataa, na mwisho wa ile filamu Juma Haji Juma anapata maradhi ya stroke. Yaani katika maradhi ya stroke katika hiyo filamu mimi nilicheza kama mganga wa kienyeji ambaye kwa anamtibu. Huyo ndo utaweza kumfahamu kwa jina la filamu humo, anajiita Mudi.
Labda filamu hii tungependa kufahamu imechezwa maeneo ya hapa hapa Pemba ama ni maeneo gani? Na ukiacha wasanii ambao umewataja kwa hapa Pemba, kuna msanii mwingine wote ambaye amecheza ambaye anafahamika?
Kwa kuwa filamu ni ya Kipemba, basi ilichezwa katika mazingira ya Pemba. Kwa kuwa filamu ni ya wilaya ya Wete, basi imechezwa katika wilaya ya Wete. Kwa kuwa filamu inatoka katika mkoa wa Kaskazini Pemba, basi imechezwa katika filamu ya mkoa wa Kaskazini Pemba. Basi na matangazo yetu
Tumeona moja kati ya changamoto ambazo wasanii wa Pemba mara nyingi wanakutana nazo ni kuhusiana na swala zima la uelewa wa kuwepo kwa hati miliki, kwa maana kwamba wanafanya kazi zao lakini hawana hati miliki. Labda kwa upande wenu mmejipangaje kuhusiana na hili?
ya kuhusu swala la hati miliki, sasa hivi ndio tumefuatilia, kwa sababu unapokuwa na hati miliki, msanii kama msanii anajilinda na haki zake, hususan kwa kupitia kwa jamii na hususan hata kwa serikali, kwa sababu unapohimili tu, unapokuwa duna ile hati miliki tu, basi serikali inakuwa ina percentage fulani, story ikawa ni ile ile. Lakini hata tukaenda tukashtaki Baraza la Sanaa, Baraza la Sanaa, je, iko katika hati miliki, ipo jina la filamu hii au ipo jina la story hii? Haipo, huwezi kuwashtaki.
Kwa wale wasanii ambao bado hawajawa na uelewa kuweza kutumia hati miliki, pengine wewe ni msanii ambaye unafahamika, unashauri nini sasa?
Mimi ushauri wangu kwanza wa wafuatu wa kongwe ambao kwa tayari washakuwa na hati miliki, kuwafahamisha umuhimu hati miliki, basi mambo madogo tu. Lakini hata pia hivyo kwa wasanii wadogo wadogo ambao kwa bado wanachipukia sasa, mimi naomba wakaribie tu katika kampuni yangu ile pale inayojulikana kwa jina la Msuo Video Production, tuweze kuwabeba kidogo kidogo, kuwanyanyua. Ama kama wana uwezo kwenda katika makampuni makubwa moja kwa moja, hatuwezi kuwazuia, ila tu kama ni wadogo wadogo, basi ndio kwanza underground wasogee katika kampuni ya Msuo Video Production kwenye msaada, tutaweza kusaidiana, kwa sababu lengo langu mimi ni kunyanyua vipaji vidogo vidogo na kuvifanya viweko juu. Mimi nahisi hizo jumuiya zipo zimeshaundwa, kwa sababu kama Pemba kuna Baraza la Sanaa.
Labda kwa kumalizia, wito wako sasa kwa wadau ambao wanapenda sanaa lakini pia serikali kwa jumla katika kushughulikia wasanii hususan kisiwani Pemba.
Kwanza tuanze kwa serikali. Serikali ni chombo kikubwa na serikali ni chombo chenye uwezo. Labda mimi niseme tu, serikali iweze kuwaangalia wasanii kwa macho matatu ama kwa manne. Kuna macho mawili ya kuonea, kuna jicho la tatu la kufikiria, na kuna jicho tena la tatu, la jicho la nne la kuwasaidia. Ushanifahamu eh? Ili tuweze kufanya nini? Ili sanaa Pemba iweze kunyanyuka. Na pia kwa wadau ambao kwa wana uwezo wa kuwasaidia wasanii ambao kwa watu wa serikali, basi waweze kuwasaidia. Hilo itakuwa rahisi sana tu. Lakini pia wito wangu kwa jamii, hususan ndani ya kisiwa cha Pemba, kwamba kwa waandaaji wa filamu za Kipemba, basi wasitengeneze filamu ambazo kwa zinatoka kimaadili ndani ya kisiwa cha Pemba. Watengeneze filamu ambazo kwa zimebeba maadili ndani ya kisiwa hichi cha Pemba.
Sio utakuta Pemba wanacheza filamu ya kibongo. Hamna. Pemba cheza filamu kipemba Pemba. Bongo cheza filamu kibongo bongo. Lakini pia kama msanii unatakiwa uoneshe matokeo ambayo yanatokea katika jamii.
Neno la mwisho kwa wadau wako kuhusiana na filamu ya Mke Mkengwa.
Mke Mkengwa kwa kuisimulia kwa mdomo nahisi itakuwa ni uzito. Wapo standby tu. Na wapo tayari kununua CD zetu. Ndio utafahamu Mke Mkengwa, kwa sababu ukimsimulia mtu kwa mdomo tu ashuhudie kwa jicho lake nini kimefanyika. Mama, nilikosea sana. Sikutarajia kutenda matendo kama hayo hapo.
Unajua leo si nilikwambia tangu zamani wewe. Nishakwambia sitaki.
Masikiliza, mimi bado ni mtoto kwako wewe. Mama, mimi bado sana ni mtoto. Ile ni mataka hururu tu mamangu aliweza kunidanganya mimi. Na ujana alikuwa ukiniambia mamangu.
Unajua eh? Kwa sababu kila siku nakukataza, sitaki uingie katika mambo haya. Siyataki kabisa, nachukia. Kwenye familia yetu hakuna mambo haya, hakuna kabisa.
Lakini mama, bado mimi ni mtoto kwako. Naamini fika mamangu kwa nikosea kwamba unisamehe. Nikosea mamangu mama. Nisamehe mama. Mama, mama nisamehe mamangu. Angalau Islamu toa chozi mama kwa ajili yako. Ni baada ya huru ya kidunia mamangu, nisamehe mama. Nisamehe mama. Mama nisamehe.
Basi mwanangu, nishakusamehe. Lakini nakuomba usirudie tena.
Asante mama. Ya Rabbi, naomba unisamehe madhambi yangu pamoja na mzazi wangu. Ya Rabbi, nakuomba unisamehe madhambi yangu pamoja na mzazi wangu. Asante mama.
Mama, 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 mama yako umeumfanya nini wewe?
Huwezi kujua alikonifanya mimi naumia. Mama yangu mzazi kanipa radhi ninalia. Nikimuuliza kosa nilokufanya kuninyamazia. Wallahi nalia kwa Mola jana namuelezea. Huwezi kujua alikonifanya mimi naumia. Mama yangu mzazi kanipa radhi ninalia. Nikimuuliza kosa nilokufanya kuninyamazia. Wallahi nalia kwa Mola jana namuelezea. Mama, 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 nisamehe mama. Mama, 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 nisamehe mama.
Niambie kosa langu nilijue mama, nirudi kwa Mola wangu minitake msamaha. Niambie kosa langu nilijue mama, nirudi kwa Mola wangu minitake msamaha. Minalia peke yangu nikikumbuka mama, tamko la radhi kwangu kunitamkia naumia. Minalia peke yangu nikikumbuka mama,